Klabu yangu
Unanipangia?
unanipangia mimi ndani nisiingie? Eh? Maneno gani mnafanya hivyo? Ndio hii sasa hivi wanavyokwenda, yani wanaona aibu. Hakuna kitu kingine, ni aibu imewashika. Wanakula tu walafi wakula hela basi.
Bwana, tumalize. Tumeona kuna sekeseke la usajili sasa hivi tunaelekea katika dirisha kubwa la usajili. Kwa upande wako Faisal ni mchezaji wa namna gani?
Faisal ni mchezaji muhimu sana. Faisal kama Yanga anaweza kufanya organizing ya kumrudisha. Faisal ni mchezaji mzuri.
Kwa kile ambacho kinaendelea kwamba Faisal hawezi kucheza Yanga kulingana na maneno yale ambao yameweza kuzungumzwa, wewe kama mzee Magoma wewe unasemaje?
Kwani kuna neno ambalo litakuwa lina mwisho? Eh? Kuna neno ambalo litakuwa lina mwisho? Unakaa kuna mwisho wake maneno vile vile. Kama mnagombana, mnagombana, kaeni chini. Si umemkosea?
Ndio.
Kaeni chini myapange. Ukweli kabisa ni mchezaji mzuri. Faisal ni mchezaji mzuri.
Ndio. Unatamani kumuona akicheza Yanga
Natamani arudi Yanga.
na unaona atawasaidia?
Natamani arudi sana. Unaweza ukamsahau Aziz Ki.
Ah, mzee Magoma.
Nakueleza. Faisal. Faisal, maana Faisal Yanga. Katika
Yule sio ana chembe chembe ya ududu yule.
yule anachemba chemba ududu. Yule kama mdudu alikuwa aondoke muda mrefu sana. Ndio nakueleza Faisal ana
Lakini mdudu kawakalia kooni nasikia kwa Faisal.
maneno tu ya watu. Ila mdudu akimtaka mtu ndo anakuwa hivyo anabembeza mdudu wa Kariakoo. Lakini Faisal ni Yanga. Na mpaka anaondoka pale, kaondoka kwa uchungu. Sawa? Uchungu ule ni jinsi alivyofanyiwa yeye na viongozi wa Yanga.
Ndo yale ambayo alikuwa anazungumza.
Niko nazungumzia hivyo. Chetu tukithamini. Sawa? Kuna mchezaji pale kuja Abdulrazak yule katoka London. Si ndio eh? Mrundi yule. Kasajiliwa kwa mahela mengi. Faisal analipwa milioni 5. Hela ndogo. Lakini Faisal ndio alikuwa ndio anaendesha timu yeye.
Anaiendesha timu.
Na ndio mfungaji. Ndio mfungaji.
Ndio.
Mchezo bwana. Lakini huyu anaokaa kwenye benchi anakula mshahara mkubwa. Sasa yule kaingia katika maombi, mimi naomba na mimi mniboreshe. Hata kama unataka kuboresha kosa hilo.
Ah, sio kosa.
Eh? Eh?
Ah, sio kosa.
Kwa sababu kitu unachotaka anakupa. Kile kitu unachokitaka wewe yeye anakupa. Kwa nini msimuongeze? Mnamfanyia maboresho. Ndivyo inavyotakiwa. Kwa Faisal katika hali ya usajili sasa hivi kama watu watakaa wakajifikiria vizuri, sasa amrudisha.
Sasa.
Kwa gharama aina yote.
Sawa sasa. Kwa gharama inayote mtamrudisha Faisal.
Kwa gharama ya aina, sisemi tutamrudisha kwa sababu hela zishiki mimi. Wamrudishe.
Wamrudishe.
Wanaoshika ile mafungu ya Yanga mama.
Akina engineer rais hapo namwambia.
Wamrudishe. Si ndio kiongozi mmoja tu ndani ya Yanga. Ni yeye nini president, ni yeye tu. Yeye ndio kiongozi wa Yanga peke yake. Sawa?
Na yeye ndo mwenye sei.
Kwa sababu ndio kiongozi mwenyewe. Yanga ina kiongozi mmoja.
Haina Yanga haina viongozi.
Simba ina viongozi, ndio maana nikakwambia Simba ina viongozi.
Yanga wana kiongozi.
Yanga wana kiongozi sana.
Kwa sababu wanakanyaga katiba.
Kila kitu akitaka huko yule kama yupo patateleza. Kwa sababu yule kajivisha mabomu yote.
Sasa mzee Magoma, kuna ujumbe hapa nimeupata kutoka kwa Dar es Salaam Young African kwenye peji ya Yanga na imekuwa official kabisa. Taarifa inasema uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa tarehe 7 Juni 2005 tulipokea barua kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania kwa ajili ya kuhudhuria kikao maalum cha kujadili masuala ya usuyo mchezo namba 184 wa Ligi Kuu ya NBC Yanga dhidi ya Simba. Nakuja, uongozi wa klabu yetu ulitii wito huo na kushiriki kwenye kikao kilichofanyika leo, maanisha Jumatatu tarehe 9 2025 kwenye ofisi za Bodi ya Ligi Tanzania zilizopo jengo la NSSF Mafao House, Dar es Salaam kuanzia saa 4 kamili asubuhi. Anaendelea kusema baada ya majadiliano ya saa kadhaa, viongozi wa klabu waliwasilisha msimamo wa klabu yetu kuwa hatutashiriki mchezo namba 184 uliopangwa kufanyika tarehe 15 Juni 2025 mpaka pale matakwa yetu tuliyowasilisha kwa maandishi kwao yatakapotimizwa.
Yatakapotekelezwa.
Tunawatakia kila la heri bodi ya ligi na shirikisho la mpira wa miguu nchini katika shughuli kushughulikia matakwa yetu yenye mustakabali mkubwa kwenye maendeleo ya mpira wa miguu ya Tanzania. Imetolewa na kamati ya utendaji Young Africans Sports Club, mitaa Twiga na Jangwani. Tupe hapa sasa.
Yatatekelezwa, yatatekelezwa.
Yapi maana kuna kutekelezwa ni mechi ipigwe?
Si kuna matakwa yao wameandika? Eh? Mimi na wewe hiyo barua wanaandika wao kwa wapeleka TFF hatujui wameandika nini. Sawa?
Ndio.
Lakini yale matakwa walikuwa wametaka yatatekelezwa.
Na mchezo utapigwa.
Mpigo mchezo utachezwa huo.
Lakini sio Juni 15 ambayo wanasema wao.
Ndio nakueleza timu Sio Juni 15.
Kwa
Kusogezwa lazima isogezwe.
kwamba mbungi itapigwa.
Mbungi itapigwa wala usina wasiwasi.
Na Mguto na wenzio wataondoka.
Wataondoka kama nilivyokuambia. Sawa?
Umuone Mguto akiendelea kwa sababu
Wewe unaniamini hapo, unaniamini sasa? Unaniamini?
Sasa unajua anakuambia Waswahili kijiji chochote ambacho hakina wazee hakina heshima.
Iko chini ya kapeti.
Shida wataji wadudu.
Wadudu wa nini sasa? Wewe waache tu wadudu.
Yaani nikipiga kodi zangu za wadudu unaruka. Nikipiga kodi ya wadudu unaruka.
Wewe unalazimisha lazima mimi nizungumzie mdudu wa nini? Kwa nini nizungumzie?
Mdudu anaizofisha Yanga yako.
Mechi sisi tunapeleka timu kwa matakwa ambayo hayo yaliorodheshwa na viongozi wetu, sawa eh?
Ndio. Na viongozi wako.
Na ninajua fika kwamba hili litakubalika na Yanga tutaingia uwanjani.
Na kwa nini Yanga Simba wanakuwa wana ushawishi mkubwa sana katika soka la Tanzania, hususan kuna vilabu vingi ambavyo vinacheza ligi kuu soka Tanzania bara, lakini inapofikia swala la Simba na Yanga hata kwenye masuala yakifika kwenye masaa 24 yakienda mezani unakuwa yanafanyiwa haraka sana. Kuna muda sheria ziamui zinaamua tunasema nini ile kwa maamuzi ya pande zote mbili. Vilabu vya Simba na Yanga vyenyewe vina nini nyuma yao?
Kwanza nimebeba historia ya nchi na Tanzania nzima tuseme. Wala sasa kuna vilabu vingapi?
Vingi. Ligi 16.
16 vyote hivyo Simba na Yanga. Hivyo 16 vyote vile Simba na Yanga.
Kwa haya ambao wanasema kwamba Simba Coast, Yanga sasa hivi kuna Pamba, Yanga kuna Singida Black Stars huku huku.
Ndio nakwambia 16 vyote hivyo unavyoviona ni Simba na Yanga.
Ukichukua alama zako unakuwa bingwa moja kwa moja.
Hakuna mchezaji anayecheza katika vilabu vidogo asiyokuwa na tamaa ya kutamani kuchezea Simba au Yanga. Au asiyokuwa na mapenzi yake ya rohoni. Yaani wale unaona, una mapenzi ya rohoni kwamba mi Simba.
Kwa maana yake au Simba na Yanga, Kwa maana yake Simba na Yanga ndio wanaoua soka letu la Tanzania.
Vilabu viwili tu.
Wanaua.
Kwani sasa hivi chati sinapanda juu?
Inapanda kweli.
Ya Tanzania ngapi?
Ya 5.
Basi ni Simba na Yanga unapandisha. Kwa unasema naua.
Bwana mimi ndugu yangu mimi mzee Magoma mimi nikushukuru sana ndugu yangu maana ila shida yangu mimi ungenitajia hata mdudu mmoja ndani ya Yanga pale.
Kwa hiyo sasa unataka mimi sasa nichukuliwe na mapanga watu wanitafute. Hii si hiki kitengo, kuna kitengo pale cha ugunduzi.
Kipo ndani ya Yanga.
Kipo ndani ya Yanga.
Undercover hiyo.
Bila Yanga wenyewe bila kujua. Kipo. Kwa hiyo mimi ninaposhtaki wale wanafanya uchunguzi.
Kuna mzee mmoja wa Simba simtaji, anasema kiongozi wa Simba naye yule hana imani naye kwamba huyu naye wa upande wa pili. Inasemekana kwamba yule alikuwa Pani Afrika.
Hivyo vitu vipo. Sawa? Hivyo vitu
na kweli yule alikuwa Pani kacheza kapita Pani yule.
Mimi siwezi kusema. Yeye sikamuona huyo wa Simba, sio umesema mtu bwana. Sio umesema kiongozi mmoja au mwanachama mmoja wa Simba ndo kazungumza hivyo? Inawezekana hivyo vitu vipo.
Kwa huyo mtu na wewe kwenye kusikia sikia kwako pani pani ushakusikia pani pani.
Mimi nakusikia wewe.
Magoma. Kweli Magoma leo amenikataa ndugu.
Unajua, ngoja nikwambie sisi kipindi cha nyuma kulikuwa na pandikizi moja, lakini marehemu sasa hivi amefariki, Mwenyezi Mungu amweke amlaze mahali pema. Marehemu Misanga.
Misanga.
Kwa katibu na alikuwa mpaka mbunge yule. Alikuwa mtu wa Singida. Yule bwana kila Yanga wakimueleza kipindi kile yuko kiongozi, alikuwa anapingana na watu mule ndani kila kama watu wakamwangalia wakampekua, kumbe Misanga alikuwa Mdudu.
mdudu.
Sawa? Tunaingia na Simba tumechukua goli 6.
Hiyo kumbe shida zimetokea huko hizo.
Sio masiala bwana.
Lakini hata zile goli 5 nasikia nazo
Kuna za nani za Simba zilizofungwa na Yanga au?
Simba Yanga zilizofungwa na Simba zile 5 zile za kina Okwi, za kumtoa mtu zile.
Ili kuweza kumtoa mtu, Yanga anapofungwa Yaani Yanga akifungwa goli nyingi anataka mwenyewe.
Kwa Yanga tabia hizi zipo.
Sawa? Labda kama hivi alivyokuwa nani huyu ndugu yetu Msola au vile nani huyu nani Engineer Hersi, labda watu hawamtaki.
Sola.
Hawamtaki yani kidhati. Wameshikamana kama mtu hawamtaki.
Lakini wewe ni engineer ni mmoja kiongozi ambao unamuhusudu.
Nampenda katika kusajili wachezaji.
Katika management mimi siko naye.
Umkubali.
Simkubali hata kwa nini? Hata niweke katika tumbi ya aina gani? Hata mtu yote aje pale nishushie mamilioni ya pesa naambia huyu sio kiongozi.
Ila kwenye kule kupointi wachezaji, ila kwenye kupointi mali, kwenye mali
Mimi kiongozi akishaanza kugawa tu basi. Kwenye pichi safi. Na point nyingine tuko tunapointia sisi. Ndio nakwambia wachezaji wake walikuwa Juma Balinya, nani yule Coutinho, yule Ipe, ndio wachezaji wake walikuwa.
Ikpe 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 jamieni.
Unaona eh? Ndio walikuwa wachezaji wake. Tukamwambia bwana wewe kila mabomu unajivesha wewe, kusajili unataka wewe, kila kitu unataka wewe. Wengine uvijui.
Ngoja tukupe mali.
Ngoja tukupe mali. Sasa tulikuwa tunazunguka tunampitia make mwenyewe tulikuwa tumwambie, tukimwambia wewe anasema anaweza kashita akachukua mchezaji wake wa 10% akamleta pale. Tunazunguka kwa Msola. Msola twende uwanjani leo. Muona Aziz Ki yule?
Mali ile.
Mali leo. Ah, basi bwana anaandika. Tunaondoka, angalia kombe la Afrika Mashariki leo. Ya timu za taifa. Kuna mtoto mmoja pale anazungusha kati, Alija Ucho yule. Kuna mtoto mmoja anazungusha pale kati, anacheza mpira kama marehemu Juma Mkambi.
Kumbe Aucho wazee mlimuona nyinyi Aucho.
Ndio. Ndio maana yake. Hata Msola ukimuita anakwambia. Unaona anacheza kama Juma Mkambi. Tulikuwa tunamkumbuka marehemu Juma Mkambi. Sikuwa kumuona kama yule mchezaji, yule mchezaji akaandika. Unajua nani huyu? Nani huyu Msola alikuwa ni kocha.
Yule kocha professional.
Ni kocha. Kwa hiyo anajua wachezaji ni nani. Tukaenda kombe la nini la mataifa ya ndani. Timu za ndani zinazocheza.